Watu wawili kwa line, kama mtu hataki kuingia kwa line ajui vile atafanya.
Sawa.
Eh.
Walamo Nyasaye Wuoro, Nyasaye Wuowi, Muya Maler mar Israel. Jachwech manyalo gik moko duto ohinga ma Jerusalem. Nyasachwa kendo wuonwa wagoyoni erokamano. Igolo nyithindi kuonde ka kuonde kikelo e dalani. Nyasaye isekawo wuodi obiro kama intie. Nyasach Israeli maduong' ni par mama. Par nyithindo modong'. Par anyuola. Rach mag Saitani madiked kodgi e nying Yesu maler. Weche nyathini duto Nyasachwa ibed jatelo. In emitel to anyuola luwo bang'i. In emitel to Israel luwo bang'i. Nyasaye jadolo, Nyasach piny orumo. Wanie dier odni to wanie lweti. Weche duto Nyasaye ibed jatelo. To maduong' ni kel kwe, tikel ber. To yore duto ibed jatelo. Ibed Nyasachwa to wabed nyithindi. Kitelonwa kidong'nwa chien.
Amen. Bwana asifiwe.
Toa kabisa.
Asante Bwana Yesu kwa ajili ya uaminifu wako.
Nyasachwa.
Baba, umetembesha salama, tumefika mahali hapa. Mahali hapa ulichukua mpendwa wako. Ya nasi tumekuja kufunga kamba pamoja nao. Na kuomba Mwana Mungu uliye hai ukalie ibada hii. Shetani ambaye atapita ndani, Yesu ondoa. Changanyikiwa, Yesu ondoa. Mchofu wa shetani, Yesu ondoa. Mungu wa Israeli amewacha familia.
Yes.
Wacha ukaifunge kamba. Tukiendelea na ibada, wewe Mungu.
Asante Mtakatifu.
Naomba nikiwa chini ya John Mwenza kivuli wa pili.
Yes.
Kwa Yesu Kristo naomba na kuamini.
Amen. Asante Yesu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Peleke bendera nje, alafu watu wa Rongai tuletee familia haraka haraka. Hatutaki kukaa hapa.
Kwake Yesu nasimama.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So karibuni sana familia na poleni kupoteza mpendwa wenu. So tutafungua ibada rasmi na wimbo tatu kwa ufupi, dakika moja. So tupate wimbo. Sorry, tupate maombi.
Walamo. Ruoth Nyasaye maler mar Israel manyalo duto.
Kamano Lwanda.
Jehova mar ogendini mag lweny. Nyasaye mar Joshua kod Caleb. Milame dala Nineve jibrok. Nyasach jomoyie nyathini min Desi kod familia mare ochopo ka ing'e gimomiyo gichopo ka. Yesu maparo nyithi ji. Parwa. Ruoth malaika wayawo chokruok. Malaika magi mag Nineve jibrok mondo oyaw kodwa. Yom yo mag jochiende. Yesu iriemb. Yamo mwasewuotho go e ndara mwachopo go ka madimonwa tiyoni. Yesu mondo iriemb. Lwanda maler puodhwa wabed nyithindi bed wuonwa. Kitelonwa tidong'nwa chien mana kuom kia piny Yesu mwarwa.
Haleluya.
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 Eh, piny ruodhi Nyasaye.
Koro chiegni piny tungni chunje
Awinjo piny ruodhi Nyasaye.
Koro chiegni piny tungni chunje
Awinjo piny ruodhi Nyasaye.
Koro chiegni piny tungni chunje
Ayalo piny ruodhi Nyasaye.
Koro chiegni piny tungni chunje
Ayalo piny ruodhi Nyasaye.
Koro chiegni piny tungni
Watu wa ngoma wakuja hapa.
Abiro yalo piny ruodhi Nyasaye. Abiro yalo piny ruodhi Nyasaye. Abiro yalo piny ruodhi Nyasaye.
Israeli, leo unajua ulitengeneza mkutano iwe katika pahali hapa, maana umesema panapo msoga panapokusanyika tai.
Ndio baba.
Sisi tumekusanyika hapa kwa ajili ya mmoja wetu ambaye ameaga dunia. Yesu, yale tutakayoendelea nayo yatoke kwako. Mabaya kwa jina la Yesu Kristo ondoa. Yale tutakayofanya Yesu ingie ndani. Katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini.
Anene kuhusu marehemu kidogo. Asanteni sana viongozi, tumewaona. Mzee kijiji,
Salamia na ibada siku ya leo. Mrembe, mrembe, mrembe tena. Jambo, haleluya, haleluya. Mzee kijiji ako mbali kidogo, kwa niaba yake mimi nikisimama hapa ni Brother Charles na ako njiani anakuja, akikuja akipata nafasi ataongea nanyi. Asante sana.
unaweza sema kidogo kuhusu marehemu?
Basi haleluya. Brother wetu ambaye tumepoteza katikati wetu anaitwa Raphael Okech. Raphael Okech tulijuana na yeye Ongata Rongai Assembly mwaka 2012 na tumekuwa na yeye kwa hiyo muda ambayo tumekuwa na yeye mpaka akatuacha. Ni mtu ambaye alikuwa ametuweka kwa hii boma yake, tunakuja saa yote, isipokuwa alikuwa busy, kuonekana ilikuwa ngumu upande yake kupatikana kwa urahisi, lakini tumekuwa na yeye, ni ndugu ambayo ako na upendo na alikuwa anatupenda kwa sababu jamii wake wote tulikuwa nao, tunakuja kwa hii boma yake saa yote, na alikuwa ametukaribisha nyumbani. Kwa hivyo asanteni sana kwa machache ambayo naweza kusema hapa.
Kwa sababu Ongata Rongai ndio kijiji, ndio assembly, ndio hadi sub county, si ndio? So the same same report ndio tutapata. So hakuna haja mimi kupewa viongozi wengine, si ndio? So mniruhusu tu, kama ulikuwa unataka kusalamia, nimeomba msamaha. Bwana asifiwe. Wale ambao tumetoka Nairobi, wazee wa vijiji kama wako, hebu tusimame. Naweza sema hai na jambo, kumetoka mbali.
Hai. Mzee wa Lang'ata, ubarikiwe sana.
Thank you very much. Karibu sana mzee.
Mrembe nyote.
Mrembe.
Mzee Mathare Assembly, Mathare CPO, Mathare Sub County. Asanteni.
Thank you very much Mathare. Wachungaji kutoka Nairobi. Semea tu majina.
Haleluya. Bwana asifiwe. Jona Wafula, Maringo Assembly.
Asante sana Pastor.
Bwana asifiwe. Asifiwe tena.
Amen.
Kwa majina Evans Luonga, pastor wa Lang'ata.
Thank you.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena.
Amen.
Wilson Kihaki, ASM.
Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Alicia Bernard, Mathare Assembly. Barikiwe.
Semeni haleluya. Haleluya. Bwana Yesu na asifiwe. Amen. Pascal Omondi, Riverside.
Haleluya. Haleluya. Mrembe uru. Mrembe kendo. Mrembe ya leo. Luis Adhiambo Otieno, Matopeni Assembly.
Thank you.
Semeni haleluya. Haleluya. Madhabahu ya mafuta mazuri na msalimu katika jina la Yesu. Mrembe. Mrembe ya kuomboleza. Mrembe tena. Mkutano wote mrembe. Mrembe tena. Kwa majina ni Pastor Robai Kaveza, Imara Daima.
Asanteni sana. Tuwapigie makofi. Huku ni mbali, wakitoka huko Nairobi kote wakikuja huko Kajiado kwetu si rahisi. Bwana asifiwe. Tupate chief ministers wote wene wa Kajiado diaspora, chief ministers wote ambao wamehudhuria mkutano ya siku ya leo.
Basi haleluya. Haleluya. Madhabahu ya Bwana mrembe sana. Mrembe kabisa. Mrembe na furaha. Haleluya. Basi ni Reverend Eliakim Ochieng nimewakaribisha, na pia Right Reverend Bishop wa Kajiado County Samuel Mbaka amewakaribisha sana. Asante.
Haleluya. Haleluya. Mkutano kwa jumla mrembe.
Mrembe.
Mrembe tena.
Mrembe.
Reverend Boniface Ochieng Guya, Nyando Sub County. Asanteni sana.
Haleluya.
Sal kwa jumla mrembe. Ah, haleluya. Fungua tu mdomo hujui siku yako. Haleluya. God is good. All the time. Mbona wengine wasemi all the time? God is good. Naitwa Nunga nikiwa chief minister huko Kibera. Nyasachi Sele wa Gaza.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa sababu ya siku ya leo ambayo imekaliwa na mama wetu sasa, nikisema pole sana na wasalimie wote mrembe. Mrembe sana. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mrembe wote. Mrembe te. Reverend Festus Habula, Lang'ata Sub County.
Haleluya. Haleluya. Wasalimu wote katika jina la Yesu. Mrembe. Mrembe tena. Mrembe zaidi. Kwa majina ni Roda Yonge, Embakasi North.
Haleluya. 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 Mrembe wote. Mrembe kendo. Mrembe ya leo. Reverend Miriam Juma, Embakasi Central.
Haleluya. Haleluya.
Basi nasalimu madhabahu ya Bwana kwa jina la Yesu. Mrembe.
Mrembe. Mrembe. Mrembe.
Mrembe kwa imani.
Mrembe.
Haleluya. Haleluya. Kanisa kwa jumla mrembe. Mrembe sana. Mrembe kwa imani. Haleluya. Haleluya. Kwa niaba ya Ruaraka Sub County, Quinta Ochieng, mbarikiwe.
Basi haleluya. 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 Nasalimia madhabahu ya Bwana mrembe. Mrembe tena. Mrembe ya leo.
Mrembe.
Bwana Yesu asifiwe. Mrembe wote. Haleluya. Basi kwa majina ni Reverend Angeline Apondi Omondi, Makadara Sub County. Nambarikiwe. Haleluya. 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 Haleluya.
Haleluya.
Haleluya.
Haleluya.
Mama na wazee mrembe.
Mrembe.
Mrembe tena.
Mrembe.
Mrembe ya Yesu.
Mrembe.
Haleluya. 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 Simama na rudishia Mwenyezi Mungu asante. Kwa majina ni Brigida Kajiado Central. Mimi ni mgeni. Haleluya. Nawakaribisha wote. Niko ndani ya Kajiado. Si Mungu awabariki.
Kajiado Central. Bwana asifiwe. Tumetembelewa na bishop ambao wako hapa. Bishop wa Tharaka Nithi. Karibu sana.
Haleluya. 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 Madhabahu ya Kristo Mungu. Msichana yangu ambaye imewacha na Esther, mrembe sana, mrembe mno, mrembe sana. Nawaalika la Yesu. Mrembe bose. Mrembe cha Yesu. Mrembe cha Roho. Mrembe ya kuomboleza. Mrembe aliyeshinda vita. Mimi nina furaha kwa ajili ya siku ya leo. Naambia msichana wangu pole. Hiyo ndio safari yetu wote. Wakipiga firimbi utaona watu wengi wote, labda wawili tu ndio watabaki, na wote wako tu safari hiyo. So kumbuka Daudi alipokuwa na mtoto akagonjeka, akakufa, akalia sana, lakini alipoambiwa amekufa akasema jina la Mungu lipewe sifa, kwa sababu yeye hatarudi, mimi ndio nitaenda huko. So ujue mzee hatarudi tena, wewe ndio utaenda kule na mtakutana kama mtaenda pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Nawashukuru nyote ambaye mmewacha kazi zenu kuja kusaidia msichana hii kazi. Ni kazi ngumu, lakini ukiona wenzako roho inatulia. Asanteni sana. Majina ni Right Reverend Bishop, County Bishop Esther Queen Wandera. Mungu awabariki. Sasa nisipofanya hivyo hamwezi cheka. Haleluya. Unajua mwenye amelala amelala, na sisi bado hai, lazima tufurahi kwa sababu mwenzetu ameshinda vita na tumejua mahali ameenda, si ndio? County Bishop wa wapi? Simunipigie makofi. Barikiwe sana.
Bwana asifiwe.
Amen.
Siti utasalamia kwa niaba ya Bishop wa Nairobi.
Haleluya. Haleluya. Viongozi wote mrembe.
Mrembe ya leo. Haleluya. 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 Na wasalimu wote mrembe. Mrembe. Mrembe tena. Mrembe. Mrembe ya leo. Mrembe. Mrembe ya kwa. Basi nami pia nikisimama hapa narudishia Mwenyezi Mungu asante. Mama pole, pole sana. Haleluya. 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 Kwa niaba ya Profesa wa Nairobi County, tumekuja hapa kuungana na Kajiado County tuwaambie pole. Watu wa Kajiado wote poleni sana. Sisi kama wana wa Nairobi tumekuja kuwaunga mkono. Haleluya. Si Mungu awabariki.
Haya, tuwapigie makofi. Asanteni sana viongozi wangu. Kwa hiyo taratibu tumeenda. Kwani nyinyi hamnanga maneno. Maneno yenu itafika baadaye. Bwana asifiwe. Nataka tupee familia alafu tuendelee kitu ambacho kimetuleta hapa. So tumekuwa hapa usiku, mama alinena na tulisikia. Bwana asifiwe. Nataka tu maneno mafupi, yote ambayo zitakuwa zimebaki tutasema huko nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu watu wanatoka mbali, nataka tufanye haraka ili tusiweke watu huko sana. So tutaanza ni wa familia. Haya, mtusalamie, karibuni sana.
Amen. Amen.
Kwa majina naitwa Quinta Awuor, nimewakaribisha sana hapa na nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Okay. Sijui kama niko na mengi but sasa nashukuru.
Asante sana. Tenga ameongea kwa niaba ya msichana. Acha tupee mzee.
Wacha nichukue hii nafasi kuwasalimu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa madada zangu na mandugu zangu, Bwana Yesu asifiwe. Amen. Praise the Lord. Amen. Huyu ambaye ameongea ni mke wa kwangu, bali leo amekuwa single. Ndio ametaja majina mawili. Sasa leo amekuwa single, yeye anaitwa Quinta Awuor Oloo. Oloo ndio mimi. Huyu ni shemeji yangu na Raphael Okech hapa ni ndugu yangu. Mimi kwanza wacha niwashukuru kwa ile muda ambao mmechukua na nafasi yenyu. Nilianza kukesha jana, ilikuwa nije ili tuwe pamoja, lakini the previous day I didn't sleep. Na tunajua kwamba katika huu mwili pia lazima kuwe na uchovu. Na jana pia nilifanya kazi mpaka around saa 5. Sasa sikuwa na nafasi, but nilikuwa nije ili tuwe pamoja. Mimi nimewakaribisha shemeji yangu, hii kanisa ambayo uko ndani, wacha nikupongeze. Nimeona ile upendo wanalo, na si mara ya kwanza.
Amen.
Huyu ndugu yangu mzuri kabisa. Huyu mzee wenyu Mandevu. Huyu ndugu, huyu rafiki yangu ashakuja mpaka kwetu ya Kisumu. Huyu rafiki yangu amekuja mpaka kwetu kwa boma. Kwa hivyo leo nitasema kwamba katika boma letu tumekuwa na dini ya nne. Tumekuwa na hii Holy Church, tumekuwa na Row Group, tumekuwa na United, sasa tukaongeza mpaka Israel. Sisi you are fully welcome hapa mpaka kule nyumbani. Tusafiri vyema. Niliambia wale ambao tulikuwa nao kwamba wakati mnasafiri nasi msiwe na uoga wowote. Kwa hivyo hii familia ni familia ambayo imebarikiwa. Sasa katika familia yetu tunao dini kama ngapi? Kama tano nikiongeza au zingine ndogo ndogo, but yule ambao tunasifu ni nani? Ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi niwashukuru, nimesikia wengine wametoka Mathare, wengine wametoka wapi. Mimi pia ni kasisi. Kwa hivyo nisiongee sana, unajua sisi makasisi mdomo tunao mengi. I don't want to talk much. Niwaharibie time. Najua hii nafasi ni yenyu, ile kama imewaleta hapa, ili pia tuko pamoja. Nasi kama familia pia tunayo wengine. Nimevaa kanzu kwa maana nimeona watu wetu. Mimi katika gari yangu hakuna siku nitakosa kucheza nyimbo zenyu. Hata leo nikija, nafikiri mpaka mama saa zingine anauliza, "Kwani hii yetu ya Holy Spirit nani? Napenda hii ngoma yenu, hainaga haraka. Inabeba watu wanono kama sisi." Bwana Yesu asifiwe. Haya, Mungu awabariki. Tupatane mpaka kule nyumbani Gem. Feel free. Mkifika kule, mkuwe nyumbani. Bwana Yesu abariki, asifiwe.
Vile tu nimesema, ndugu yangu, nilisema tutoka nyumbani na hii upendo sitaki iwe tu wakati wa shida. Nimeambia huyu ndugu yenu ambaye anauza mattress pale Soweto, nimeambia alichukue twende kanisani, hajafanya hivyo. Mimi mwenyewe nitawatafuta.
Amen. Asante sana. Kijana, kuna maneno?
Just say hi.
Salamia tu.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena.
Amen.
Majina naitwa Teddy Otieno Okech. Ningependa sana kuwashukuru kwa kukuja hapa. Ni hayo tu kwa saa hii.
Asante. Asante sana. So tutaendelea. Acha tulete mama anene machache, alafu tuone Mungu anatuelekeza wapi.
Wana wa Israeli, wandugu, madada, familia, marafiki, majirani, aliye muumba wa mbingu na nchi, shukrani kuu kwa sababu yeye ndio mweza yote, kwa sababu yeye ndio alikuwa amepanga siku ya leo hii kusanyiko ya upendo itakuwa katika hii boma langu, kwa kunifariji, kwa kunitia nguvu, kwa kunifanya nikuwe na furaha, nisione ile gap yenye imetoka katika moyo wangu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Yangu kikubwa ni furaha tele ninawarudishia wale waliotoka mbali, waliotoka sehemu mbalimbali kukuja kukua na mimi kunifariji katika hii safari ya mume wangu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Mimi kwa majina naitwa Millicent Achieng Okech. Mimi ni member assembly wa Ongata Rongai Assembly. Na kwa hayo yote, Mungu ni mwema, alinibariki na mume ambaye alikuwa anaitwa Raphael Okech, ambaye tumeishi na yeye miaka 23. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Kwa hiyo miaka 23 tulibarikiwa na watoto wanne. Mkubwa ndio huyu ako na miaka 23 na mdogo ako na miaka 7. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Na ni mapenzi ya Mungu ambayo sitalalamika ama sitasema chochote kulaumu Mungu ama kusema nini, kwa sababu hiyo miaka yote Mungu alikuwa na lengo na Mungu alikuwa anataka kwa hiyo mwendo ya safari ya miaka 23 nijue venye tulikuwa tumeishi kama wapenzi wawili. Lazima tujue siku moja mmoja atatangulia kuondokea mwingine. Bwana asifiwe.
Amen.
Na mimi nimekubali na nimejua mpenzi wangu ametoka na ameenda amelala katika mkono mzuri ya Yesu Kristo. Bwana asifiwe.
Amen.
Nikiingia katika ushuhuda ya mpenzi wangu, mpenzi wangu alianza kugonjeka tarehe 30, ambapo tulitoka tu akiwa salama. By jioni nikiwa tunarudi, yeye ndiye alitangulia kurudi nyumbani. Mimi nikawa niko njiani ninakuja nyumbani, nikasikia simu yake. Simu yake kushika simu ni mtoto ndiye alikuwa ameshika. Akaniambia, "Mum, dada amesharudi na anasema kuja na nunua ndimu na majinja ukuje umtengenezee dawa, anasikia anakohoa." So mimi pia nikafanya hivyo vile mtoto aliniambia, kurudi nikapata mpenzi wangu amekaa sebuleni na watoto. Nikamuuliza ameshinda aje, akaniambia vile tuliachana venye alitoka kazi, kitu ilimkujia tu akaanza kukohoa. So hiyo kukohoa ikaanza tu kukua continuously. Akaenda kwa chemistry, akaenda kununua dawa, lakini hizo dawa zenye alinunua hakuona zinamsaidia, ndio kwa maana akanituma nikuje nimtengenezee hizo mandimu na masaumu, at least aone kama atasikia nafuu. Mimi nilifanya hivyo, nikamtengenezea, akazitumia. So hii kukohoa, hii kustop, the whole night huyu mzee alishinda tu akikohoa. So Tuesday asubuhi tukaamuka vizuri, nikaona amepoa kidogo, kupoa hiyo kidogo, nikamwambia mzee, mimi sasa nitatoka, nitakuacha,
Niende kazini kwa sasa nilikuwa ninaona kama ametulia, na akaniambia, "Mama Daisy, wewe enda tu kazini, mimi pia nitapumzika kidogo, nikisikia niko sawa na mimi pia nitoke niende kazini, sitakaa hapa." So mimi nikamwacha kwenda kazini, nikamwacha ikielekea kitu saa 4 nikaenda kazini. Ikafika kitu saa 6 nikasema, "Ah, wacha nijulie huyu mzee wangu hali kama alitoka kwa nyumba ama bado yuko." So wakati nilimjulia hali akaniambia, "Hii kukohoa bado ninaona inazidi tu," lakini msichana wangu Daisy alikuwa amerudi at the same time, akasema, akapata babake anakohoa, akasema, "Wacha niende kwa chemist nikuletee dawa ingine, at least tuone kama itakusaidia." Wakati huyo mtoto alienda kwa chemistry akapata daktari, akaelezea daktari, daktari akamwambia, "Hapana, sitakupatia dawa yoyote ya kikohozi, we chukua hii ya kutuliza kukohoa upelekee babako, hiyo kukohoa ikitulia mumlete hapa hospitalini." So mimi sasa wakati nilikuwa ninapigia mzee akaniambia, "Daisy amenikujia na dawa ingine ya kutuliza kikohozi, sasa wewe kuja tu tuende hapo hospitalini." Mimi kuelekea kitu saa 7 nikarudi tu mbio kukuja kwa nyumba nikapata mpenzi wangu ako tu hapo kwa varanda, hata anaongea na customer zake. So mimi nikamwambia, "Wewe subiri kidogo nikutengeneze kitu ya kukula kwanza ndio tuende hospitalini." Nikamtengenezea chakula akakula, hata hiyo kikohozi hiyo wakati ilikuwa imestop hakukuwa anakohoa. Ikastop. So mzee akakula tu vizuri na akakunywa maji. Akaniambia, "Mama Daisy, sasa niko sawa, ita mtu wa pikipiki tuende hospitali." Wakati nilipoita mtu wa pikipiki, mzee akatoka tu vizuri, tukiongea, tukapanda pikipiki. Hiyo kliniki iko hapo, iko tu hapo kwa barabara hapo kwa stage. Wakati tulipofika hiyo clinic, sasa daktari akaona tena sasa kupumua imekuwa sasa ni shida kwake. So daktari akaniambia, "Ma'am, huyu mzee ninaona hii kifua yake ndio iko na nini, iko na shida. Wacha nimwekee emergency hiyo nini, hiyo dawa ya nini inaitwa ya oxygen, at least tuone kama itamfungua hii kifua." Wakati daktari alikuwa anafanya hivyo, akampima pressure, akapata pressure imeanguka iko 50. Wakati daktari aliona hii pressure iko hivyo, akaniambia, "Ma'am, huyu mzee mimi ninaona hii pressure venye iko hapa chini, mimi sitakaa na huyu mzee hapa kwa madakika. Nataka nikuandikie barua uadmit huyu mzee mahali kuna mashini kubwa, 'cause kifua yake ni kama inafungana sana." So mimi nikaambia daktari, kama unaona hutaweza, mimi niandikie tu hiyo barua ili nimpeleke hospitali. Alikuwa ameniadvise nimpeleke hospitali ingine iko hapa kwetu, ni ya private, inaitwa Kana ama kwa Saitoti iko Rongai. Mimi kulingana na vile nilikuwa nikaona wacha tu nimpeleke Rongai 'cause ndio hospitali nzuri na ni ya government. So daktari akaelezea mzee, hata mzee wakati alimtoa hiyo dawa akaona mzee akamwambia, "Hapana, mimi sitaki niende huko, wewe nitibu tu 'cause ninaona umeniwekea hiyo dawa nasikia nikiwa relief." Daktari akamwambia, "Hapana, wewe toka mama kupeleke at least mahali kuna mashini kubwa 'cause ya hii kifua yako ninaona mimi sitaweza." Mzee nikamuongelesha akakubali, tukatoka, tukapanda matatu, tukashuka hapo Kware, tukachukua tena pikipiki tukielekea hiyo hospitali kubwa ya serikali yenye iko hapa. So hata wakati tulikuwa tunapanda pikipiki, mzee tulikuwa tunaongea mpaka yeye ndiye ananiambia, "We mama, kaa vizuri juu sisi wote tuko na mwili, usianguke chini. So kaa vizuri at least tufike vizuri." So wakati tulikaa, mtu wa pikipiki akaanza mwendo, kufika mwenda tu kufika distance sana, mzee wangu nikasikia tu ameguruma na amejiachilia. So mimi nilipomwangalia nikastuka hata mimi. Wakati nilistuka, mtu wa pikipiki pia akastuka. So kwa safari yetu ya kufika mpaka hospitali pale, tulipofika pale hospitali, madaktari kumchukua ile haraka haraka kuenda kumpima kuona, kapata mzee kumbe alikuwa ameshakata roho. Na ni hivyo ndio mzee alienda kugonjeka ya siku moja, na ni mzee tuliishi na yeye miaka 23, hakuwahi kanyaga hata hospitali ati amegonjeka. Yeye alikuwa ako sawa kila wakati. Na ni hivyo ndio Mungu alitupangia na tuishi na mpenzi wangu kwa hiyo muda, na kwa yote ninashukuru Yesu kwa sababu ni mapenzi yake.
Na kwa hayo machache ninawashukuru sana, mbarikiwe.
Pole sana kwa hayo, na tunasema kwa niaba ya kanisa yote tunasema pole, jipe tu moyo. Sasa tupate neno kufariji familia, tupate maombi.
Basi Bwana nasifiwe. Haleluya. Madhabahu ya leo kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe. Hebu kila mmoja ako huko uka live, hebu wave hivi ndio nijue kama. Basi kwa sababu ya saa, maneno ya Mwenyezi Mungu tunashindwa kuenda nayo zaidi kwa sababu ya maneno zile tuko nazo zinakuanga nyingi kuliko maneno ya Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe. Haleluya. Na maneno ya Mwenyezi Mungu ninafaa iwe zaidi kuliko maneno zile zetu ambazo tunaendelea nayo. Kwa sababu gani? Hii neno ni neno la maana sana. Hiki kitabu tuko nacho kimebeba kila kitu, lakini saa ingine ananipa niwe muoga kwa njia ingine. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa sababu Yohana anasema alifunuliwa akaona mbingu mpya, nchi mpya, akasema ati mbingu ya kwanza ilishakwisha pita ambaye tuko nayo saa hii. Akasema ile mbingu inakuja mpya imeandaliwa kama bibi ya harusi. Na akasema katika wale watu ambao saa hii ni watu wa pole sana mama, kwa sababu saa hii tunalia, lakini katika ufalme wa mbinguni Mungu atatufuta machozi katika machoni zetu. Bwana asifiwe. Kwa sababu nchi hii tuko ni nchi ya tabu na masukosuko na kulia. Bwana asifiwe. Haleluya. Yohana akasema ameona mbingu mpya na nchi mpya. Akasema mbingu ya kwanza imekwisha pita na ya pili inashuka kama bibi harusi kutoka katika ufalme wa mbinguni, ambaye hakutakuwa na kilio wala kusaga meno tena. Bwana asifiwe. Haleluya. Huyu ndugu amelala sasa, amemaliza siku yake. Wewe ambaye uko mzima, lazima ujue utabadilika kwa njia gani. Ufunuo 20 fungu la 11. Mtu anisomee. Revelation chapter 20 verse 11 tusikie hadi 15. Mimi saa ingine hii kitabu cha Ufunuo naisomanga, unajua mambo mengi tunaongeanga, tunaendanga tuko wakati wa wakina Paulo, wakina nani, wakina Warumi, sijui tunaenda kwa nani, lakini uokovu ama ufalme wa mbinguni vile itakavyokuwa, watu wengi sisi hatuingii ndani. Ufunuo 11, 20 fungu la 11. Revelation chapter 20 verse 11. Haraka haraka kwa sababu kazi ya Mungu unajua tunafanya kama makanga kwa stage. Tubebe watu tuende.
Basi tutasoma kwa uwezo wa Mungu.
11 hadi 15.
Ufunuo Yohana 20:11 inasema ya kwamba kisha nikaona kiti cha enzi kikubwa cheupe na yeye aketie juu yake, ambaye nchi na mbingu zikakimbia uso wake, na mahali pao hapakuonekana. 12 Nikawaona wafu wakubwa kwa wadogo wamesimama mbele ya hicho kiti cha enzi, na vitabu vikafunguliwa, na kitabu kingine kikafunguliwa ambacho ni cha uzima, na hao wafu wakahukumiwa katika mambo hayo yaliyoandikwa katika vile vitabu sawasawa na matendo yao. Bahari ikawatoa wafu waliokuwamo ndani yake, na mauti na kuzimu zikawatoa wafu waliokuwamo ndani yake.
Wakahukumiwa kila mtu kwa kadri ya matendo yake. 14. Mauti na moto, hii ndiyo mauti ya pili, yaani hizo ziwa la moto. 15. Na iwapo mtu yeyote hakuonekana ameandikwa katika kitabu cha uzima, alitupwa katika lile ziwa la moto.
Acha hapo. Bwana asifiwe. Haleluya. Kitabu kumbe ndio inafanya tukiwa kwa kanisa lazima tufanye registration. Hii registration unaandikwa majina. Hayo ukiwa kwa shule lazima kila asubuhi unaitwa majina ili mwalimu confirm kama una attend shule kila asubuhi. Bwana asifiwe. Haleluya. Lakini hapo wanasema kuna vitabu aina mbili. Kwa hivyo hii ingine ni ya registration ile unafanya ndani ya hekalu ya Mwenyezi Mungu. Na hii ya pili, kama utapatikana umeandikwa katika kitabu cha uzima, utatupwa katika jehanamu ya moto. Bwana asifiwe. Haleluya. Huyu ndugu sasa hatujui kama ameandikwa katika kitabu kile cha uzima. Hatujui kama wewe utaandikwa katika kitabu cha uzima, ama tunaenda tu sisi tunasindikiza wale ambao wanaenda mbinguni. Bwana asifiwe. Haleluya. Hakutakuwa na machozi tena wala kilio. Ufunuo 21 fungu la 4. Mubarikiwe sana.
Bwana asifiwe. Asante sana kuhani. Tutaomba tusimame wote tuombee familia. Sababu
Uniongoze Bwana,
Uniongoze, uniongoze Bwana, uniongoze.
Baba nishike mkono sasa.
Nishike mkono, nishike mkono Bwana, nishike mkono.
Baba mimi siwezi sasa.
Mimi siwezi, mimi siwezi Bwana, mimi siwezi.
Yesu mimi Bwana, wewe ni wangu Yesu.
Wewe ni wangu, wewe ni wangu Yesu, wewe ni wangu.
Baba, tuombe. Katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Yes.
Baba wetu, wewe ndio mtakatifu wa watakatifu. Wewe unaitwa Alfa na Omega.
Yes.
Baba, wewe ndio mwanzo na wewe ndio mwisho. Uliumba mwanadamu kwa sura yako, ukamweka katika ulimwengu hii na viumbe vyote ambavyo vinaotambaa na vinaoishi maji na juu ya mbingu. Mtakatifu, ikakupendeza ukaumba kijana huyu, amekaa na mke wake miaka 20.
Oh Yesu. Ratego.
Imekupendeza, umewatenganisha, umechukua mzee. Naweka familia mikononi mwako.
Oh Bwana.
Waliwachwa, Mungu wa Israeli. Unasema ya kwamba we ndio bwana wa wajane. Sema ya kwamba we ndio baba ya mayatima. Hao watoto mikononi mwako, huyu mke na familia mikononi mwako, kanisa lake mikononi mwako. Mungu wa Israeli, utawalinda na utawafariji. Leta kitambaa takatifu wapanguze machozi. Leta kamba nzuri wafunge tumbo zao.
Oh Simba.
Yesu mwana wa Mungu, hasira ya shetani, watu wale walikuwa wanalia mtu mpaka wanasahau Mungu, kwa jina la Yesu ondoa. Wale wataishi wakijihurumia, oh, alikuwa anafanya hii, alikuwa anafanya hii, kwa jina la Yesu ondoa. Mtu akikufa badala ya kuenda kupumzika arudi kusumbua boma, kwa jina la Yesu ondoa. Watu wakianza safari, maajali barabarani, kwa jina la Yesu ondoa. Mungu wa Israeli nakualika katika safari ya kijana. Wacha mwili tu uko nao, lakini roho yake uko nayo.
Yes.
Yote Mesia anawacha mikononi mwako, uongoze mpaka wakati watamaliza. Kwa Yesu Kristo naomba na kuamini.
Amen.
Asante.